Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lummi wala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, biiznillah tabaraka wa taala, leo nakwenda kukufundisha dua ambayo ukiitumia hiyo biiznillah, kama wewe una maadui labda ni wa kibinadamu wanakusema vibaya kwenye kazi zako, wanakuingilia. Mfano mimi nilipewa mtihani, kuta mtu nikupigia simu kwamba bwana, mimi nilifundisha mtu kazi ama nilimpa mtu biashara yangu alisimamie, baada ya hapo sasa hivi naona kafungua biashara ile ile, maeneo ni hayo hayo, sasa ananisema vibaya, ananifanyia hivi na kosa wateja. Mambo kama hayo ni mengi, lakini wapo wengine wapo katika njia ya kheri tu, baada ya kuwasaidia watu wamegeuka wamekuwa wabaya. Kwa hiyo hii njia inakusaidia katika masuala matatu. Kwanza, ukisoma hii dua, kama unasumbuliwa na ubaya, basi Mwenyezi Mungu atakulinda nao. Lakini kama wabaya wako wajui, basi Mwenyezi Mungu atakudhihirisha, utawajua. Lakini kama ndo sasa hivi watu wanakufanyia ubaya, basi una uwezo ukaisoma hii dua kwa kurudishia ubaya wao. Andaa ubani zako tatu. Chukua ubani mashtaka, chukua ubani jawi, pamoja chukua ubani maka. Hizi ubani mashtaka, jawi pamoja na maka ndizo ambazo nakwambia mashehe wengi sana wanapenda kuzitumia. Lakini yote na yote usikose kutumia ubani jawi. So sawa, jawi. Hata kama ukakosa zote, tumia jawi. Jawi peke yake tutakuja kufundisha biiznillah tabaraka wa taala siku yake. Ni ubani ambao unasema sayyidul ubani, yani kama ndo baba wa ubani wote. So sawa, au mzee au kiongozi au nini. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi ambayo ukitaka kufanikiwe, ukitaka mambo mazuri tumia. Ila nakuibia tu, hata kama unahisi una mikosi, unahisi una manuksi, unahisi una vifungo, unachukiwa na mabalaa, chukua ubani jawi, twanga. Mimi ninakushauri oga, utashangaa sana mambo yanaweza kufunguka, wewe mwenyewe ukaona vitu kama unaongopewa. Lakini hapa ni Nadua Online TV, ni elimu ambazo tuna uhakika nazo. Rudi katika hii dua yetu. Dua yenyewe ni Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijin faj'alahum kahasfin ma'kul. Sura hii isome mara 313 kikao kimoja. Anza istighfari zako kwa wingi, la ilaha illallah kwa wingi, mswali wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kisha nuiza kwa kadri unavyotaka. Nilikwambia inakusaidia kwenye mambo matatu. Inaweza kawa kinga, inaweza kawa ni idhihar kwa maadui wako, wajue ile wako ni maadui ni kina nani na nao kufanya maadui na upande kwa sababu ipi, lakini unaweza ukaitumia kwa ajili ya kurudisha uadui. Unarogwa, unachezewa kwenye kazi, unachezewa kwenye biashara, unachezewa kwenye majambo yako, unachezewa kwenye jina lako na masuala mengine. Isome hii dua kwa nia ambayo wewe unaitaka. Unaweza ukashangaa mtu ana sifa nyingi za kufanikiwa kwenye masuala mbalimbali, lakini hana anaweza akachokifanya. Kwa nini? Watu wanaweza kukufanyia ubaya, majini wanaweza kukufanyia ubaya. Hivi masuala mengine Mwenyezi Mungu mwenyewe tabaraka wa taala anajua. Kwa hiyo tumia hii dua, utakuwa mwenye kusalimika katika maeneo haya. Soma Surat Fil mara 313 kwa yakini kabisa Mwenyezi Mungu atakujibu. Biiznillah atakujibu. Naam, ndani ya mwezi wetu tunakwenda kumalizia, tupo katika kumi la mwisho inshallah. Unaweza kuvipata vitabu vyetu kama kawaida kwa 10,000 tu ya Tanzania unaweza kuvipata. Unahitaji kimoja, viwili, vitatu, 100, hivi vitabu vyetu unaweza ukavipata hapa biiznillah. Sasa hivi tuna vitabu 24. Na kwa wale ambao bado hawajavipata vitabu vya mwaka huu, basi biiznillah tunacho hichi kitabu cha Koba la Uganga, tumeandika au tumeelezea miti mikubwa mikubwa tu. Kwa wale ambao waliokipata hichi kitabu nadhani sasa hivi wanafurahi sana. Lakini kuna kitabu kingine hichi kinaitwa Miujiza Majina 28 ya Barahati. Watu wengi walikuwa wanakitaka sana. Wewe nataka kitabu cha Barahati namba 2 sijui na nini na nini. Lakini kuna kingine hichi kinachoitwa Nguvu ya Tiba. Taalamu kutaka nguvu, rudi katika hichi kitabu bismillah. Lakini kuna hichi kitabu kingine kinachoitwa Mujarabati Kun Fayakun. Hivi ni vitabu vipya ambavyo vimetoka mwaka huu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vitabu hivi vyote unaweza ukavipata kwa shilingi 50,000, kwa sababu kuna vitabu viwili hapa vinauzwa 15,000, lakini kitabu hivi vinauzwa 10,000 10,000. Kwa hiyo bismillah, kwa 50,000 unaweza kupata vitabu vyote. Lakini vile vile tuna vitabu hivi vya vinahusiana na mambo ya tarasimati. Nadhani wengi tunavijua. Hichi Mujarabatul Makuburi, hichi pekee yake ndio kinauzwa 15,000, lakini hii tarasimu ya moto na hizi tarasimu za moto namba 1 namba 2 zao unaweza kuvipata. Vitabu ni vingi.
Muda ni mchache. Kwa hiyo inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.